Kuja hapa. Nimechoka na mambo yako. Nani alikwambia upige dadangu?
Dada yako?
Ye, nani alikwambia umpige?
Na wewe nani alikwambia mimi nimempiga dada yako?
Kwa sababu amekuja nyumbani ameokolewa. Wewe ni nani kwa maisha yake ndio unampiga?
Dada yako?
Welcome to Kachuta TV.
Usiniue, usiniue tafadhali, usiniue, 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 usiniue.
Wewe bana. Nini?
Ah, kumbe ni wewe. Ah, unajua umenishtua bana.
Mbona una hema hivi?
Achana nayo. Bro, nimekimbizwa.
Na nani?
Unakumbuka ni huyo jamaa jirani yangu huyo?
Eh, eh.
Imagine amenikimbisha na shoka. Hata nimedhani ni yeye bana. Wewe unanishtua bana kivipi sana?
Ati shoka?
Eh,
Juu ya nini tena?
acha tu. Wachana tu, unajua alikuwa anapiga bibi yake.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa napiga bibi yake, mimi unajua nifanya nini?
Eh. Ukafanya?
Ati mimi nina hasira zangu nikaenda kumuokoa.
Ehe,
Kumuokoa kumbe unajua imenilamba.
sasa hiyo ndio makosa ukifanya.
Sasa makosa kivipi na wewe unajua kawaida.
Mambo ya familia usijaribu siku nyingine kuingilia.
Familia na ataua, ataua.
Hapana, hiyo unaachana nao wanamaliza mambo yao wenyewe.
Sasa utaona mtu akikufa alafu mwache.
Hapana, unaingilianga baadaye, lakini mambo ya familia naye unaacha wanamaliza wenyewe bro.
Ah, lakini hiyo mimi sijapendezwa nayo bana. Lakini shida ni ananikimbizaje na shoka? Anataka kuniua ama ni?
Hapo anakuua kwa sababu unaingiliaje mambo ya familia yake.
Hata sijui kama anakuja. Wacha mimi twende ama wacha ni kama anakuja.
Sasa we enda toroka uende.
Haya sawa.
Usiangalie hata nyuma.
Haya poa.
Odi.
Karibu.
Odi. Kuja hapa. Nimechoka na mambo yako. Nani alikwambia upige dadangu?
Dada yako?
Ye, nani alikwambia umpige?
Na wewe nani alikwambia mimi nimempiga dada yako?
Kwa sababu amekuja nyumbani ameokolewa. Wewe ni nani kwa maisha yake ndio unampiga?
Dada yako ameokolewa.
Yeah, ameokolewa.
Nani ameokoa dada yako?
Kuna kijana amemleta nyumbani kwanza usinishike. Watu mimi naweza kupiga vibaya sana.
Sikiza, sikiza, sikiza kwanza nikwambie.
Nimechoka.
Sikiza nikwambie.
Sitakusikiliza kwa sababu dadangu ameokolewa.
Sasa tukirefushiana mdomo hivi tutaelewana.
Wewe mbona unamchapa kila wakati? Hakuna kitu ninaweza kuelewa kwa sababu umemchapa.
Ndio nakwambia sikiza nikwambie kitu kilichotokea. Nini?
Sitaki kukusikiliza, nimechoka na mambo yako. Kila wakati mtoto anakuja nyumbani au umemchapa.
Sasa ukichoka na sasa acha nikwambie. Sikiza tuelewane vile tutaelewana hapa hivi sawa. Nataka nikwambie kenye kilichotokea ndio akaenda.
Eleza na sikuachilii, lazima tu uende umwamshe.
Si uniachilie ndio nikwambie.
Siwezi kuachilia.
Sikiza sasa nikwambie. Juzi nilikuwa nimeenda kazini. Bosi wangu akaniambia hiyo siku
Ulala wapi? Niambie tu ulala wapi?
sasa umeamua sasa kunishika mimi shati, kunishika mimi tai.
Uniambie ulala wapi? Juu tutazoeana. Uniambie ulala wapi?
Unajua mtu wa kwanza kunishika mimi tai sasa yako wapi?
Mimi nitakujua ulala wapi.
Unataka kujua?
Eh.
Aya, niachilie.
Sikuachi, uniambie ulala wapi?
Niachilie. Mke wangu uniachilie.
Sikuachi, niambie ulala wapi?
Unataka sasa kiumane, si ndio?
Acha yumane, nataka kujua ulala wapi.
Yaani umeamua kunishika mimi tai, kazi niamkie mapema.
Hakuna simu.
Tusikie nikwambie. Sasa wewe unataka nikwambie?
Sitakusikiliza kwa sababu uko na simu na uko na namba yake. Mbona usimpigie?
Simu ilikuwa imezima, ulitaka nifanye aje?
Simu imezima. Hauwezi omba rafiki yako simu.
Mimi na kuja asubuhi tukakorofishana.
Ulilala huko hadi asubuhi. Alafu unachapa mtoto wetu, mtoto wetu ndio anachapa.
Tu sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Hey, sitataka kukusikiliza mara mbili tatu.
Sasa
Mtoto wetu ndio anachapa.
tutaelewana aje?
Hey.
Tutaelewana aje?
Siwezi kuelewa kwa sababu mtoto wetu amekuja amebebwa.
Hata hakuna kumchapa, nilimchapa.
Amebebwa, kwani atakuja aje tu hivyo?
Alibeba aje na hakuna mwenye alimchapa.
Atabebwa aje kwa barabara aletwe nyumbani kama amezimia.
Sasa mimi sielewi, maybe muulize mwenyewe akueleze vizuri. Mimi sijui.
Wewe aliniambia umemchapa kofi.
Sasa wewe mimi ndio najua, mimi ndio najua.
Ulitoa pia ujasiri ya kumchapa. Na mtoto wetu hawezi nidanganya, naamini dadangu.
Na mimi ndio nakwambia mimi hakuna kitu nilimfanyia, sawa?
Naamini dadangu kwa sababu dadangu hawezi nidanganya.
Sawa.
Nakwambia mtoto wetu akipata shida. Nakwambia mtoto wetu akipata shida.
Shida gani hiyo?
Akipata shida yoyote, kwa sababu ameletwa kama ameumia.
Shida gani?
Akipata shida utashughulika.
Ni kuja tu kulala kwa nyumba. Nilikuachia kazi gani ufanye?
Mke wangu kani vipi tena?
Hii panga nilikwambia ufanye nini? Ng'ombe hazina chakula.
Si nilimaliza kazi.
Umekuja kulala kwa nyumba.
Sasa lakini si nimepumzika kidogo.
Unapumzika nini?
Sasa mbona unanikalia sana shwari mke wangu?
Nilikwambia pumzika kwa hii nyumba. Mimi nakukalia sababu ulinioa. Kwani ulinitoa kwetu mimi nikuja kuwa maid kwa hii nyumba?
Sasa si
Kesho kwanza unajua utafua, utaosha vyombo, na upeleka watoto shule.
mimi ngoja kwanza nifue. Ona kufua kazi ni yako, si yangu.
Ndiyo, nimekwambia utafua. Siwezi. Ungepeleka kwetu ng'ombe mbili, moja uacha kukufanyia kazi. Mimi si punda.
Sasa kwa hivyo mimi hata wewe unanichokesha wewe mke wangu.
Unasikia? Na kuchokesha kama hutaki kuishi na mimi ama enda ishi kwingine. Tafuta bibi mwingine wewe mwenye atakufanyia kazi.
Sasa kivipi? Hodi hapa. Sasa hapa ni kwangu.
Si kwako, hapa ni kwangu, niko na right ya kusema.
Sasa si hapa ni kwangu, mimi ndio nastahili niko na si.
Hapa si kwako, hapa ni kwangu.
Lakini hata unaniaibishanga sometimes sana. Hata kwa umati.
Na kwa vita si wacha nikwambie, si ulinioa.
Hata wewe
Mimi nini? Kama hutaki kufanya kazi, panga zako rudi kwa wazazi yako.
Mimi nirudi ama ni wewe ndio unafaa utoke?
Siendi.
Sawa, acha basi tuone. Kwani sasa nipatiki na ni wewe ndio unastahili utoke.
Kwa hii nyumba kwanza upati basi rudi kwenyu kama hutaki kunisaidia kazi. Uende kwenyu, sikutaki kwangu.
Hata kama unanikalia sana hiyo imezidi.
Sikutaki. Sikutaki kwangu. Mlango inabishwa, enda fungua.
Umezidi nini? Sasa huwezi enda kufungua ndio unastahili.
Siendi kufungua, nimesema enda fungua mlango.
Hata wewe unanisinya sana.
Na kusinya si ulinioa, utajua hujui. Mimi ndio mwanamke.
Hold on. Usikose kusubscribe, kulike and comment. Please make sure umesubscribe ili kupata video zetu kwa wakati. Kumbuka ni Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo.